بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala inasema: hal tasurruka hasanatuka, je, yanakufurahisha mazuri yako? Je, yanakufurahisha mema yako pindi unapoyafanya yale mambo mazuri, mambo ambayo anayaridhia Allah jalla fi ula? Je, wakati ule unapoyafanya huwa unakuwa na furaha katika moyo wako pindi unapoyafanya? Yani kama mfano unaposwali au unapotoa sadaka au unapotoa zaka, wakati unalifanya tendo zuri hili, wakati ule unalifanya huwa una furaha katika moyo wako? Watasuuka sayiatuka, na je, yanakuudhi na kukukasirisha maovu yako, yale madhambi ambayo mwanadamu anapokuwa ameteleza, kwa sababu alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati ule ikiwa umeteleza ukaweza kulifanya jambo ambalo la kumuudhi Allah jalla fi'ula, je, wakati ule ikiwa umelifanya lile jambo, ndani ya moyo wako huwa unaudhika? Ndani ya moyo wako huwa unakosa furaha? Hii ndiyo itakuwa hutuba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwata liiman, ndugu zangu katika iman, kullu bani adama khatabu, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea. Yukhtiu lmuminu kama yukhtiu lfasiqu, anakosea mu'min kama mfano anavyokosea mtu muovu. Wayazillu lmuslimu kama yazillu lmunafiqu, na anateleza Muislamu katika kuyafanya mambo ya kumuasi Allah jalla fi'ula, kama mfano anavyoteleza munafik anapoyafanya mambo ya kumuudhi Allah jalla fi'ula.
Ghaira anna alfarqa baina alfariqaini, tofauti ambayo kwamba ipo baina ya makundi haya mawili, anna almu'minina, hakika ya waumini, yahzanuna kullama akhtau wa adhnabu, wanahuzunika pindi wanapokuwa wamekosea, pindi wanapofanya madhambi. Wale ambao wana imani ya kweli, wale ambao ni waumini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, pindi wanapoteleza wakayafanya mambo ya kumuudhi Allah jalla fi'ula, waumini kama hawa wanakuwa na huzuni katika nyoyo zao, wanakosa furaha ndani ya nyoyo zao pindi wanapoteleza kuyafanya mambo ya kumuudhi Allah jalla fi'ula. Wa amma alfasiqun, ama wale watu ambao ni waovu, limauti qulubihim, kwa kufa nyoyo zao, wa qaswatiha, na kuwa ngumu au susuavu nyoyo zao, yafrahuna bikhataihim, huwa wanafurahi wanapoyafanya yale makosa. Watu ambao ni waovu wanapoyafanya madhambi, wanapoyafanya mambo ya kumuudhi Allah jalla fi'ula, huwa wanakwenda kufurahi juu ya madhambi ambayo wanayoyafanya mbele ya Allah jalla fi'ula. Wayastasghirunahu, na wanayafanya yale madhambi ni madogo. Yani kama mfano mtu fasik, mtu ambaye ni muovu, amekwenda kuzini. Baada ya kuzini, mtu kama yule huwa anafurahia juu ya tendo la zinaa alilolifanya, na huwa analiona ni dhambi dogo mbele yake, wakati mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dhambi kubwa ambalo unatakiwa utubie kwa ajili ya Allah jalla fi'ula. Wala yakhafuna bihi, na wala hawayaogopi yale madhambi ambayo wanayoyafanya watu waovu. Wakati thabata fil hadith, na hakika imethibiti katika hadith, anna rajulan, hakika ya mtu mmoja, saala Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, mal imanu, ni nini iman? Qala, Mtume akasema, idha sarratka hasanatuka, pindi yanapokufurahisha mema yako, pindi yanapokufurahisha mazuri yako, wasaatka sayiatuka, na yakakuudhi yale maovu yako, yakakuudhi yale madhambi yako, fa anta mu'minun, wewe ni mu'min. Huyu ndiyo mu'min ambaye tunafahamishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, pindi anapoyafanya mema yake, anapoyafanya yale mazuri yake, na akaudhika na yale maovu ambayo anapoteleza akaweza kuyafanya, basi mtu huyu ndiye mu'mini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ni sahihi, kaipokea At-Tabarani fil Kabiri, kitabu chake nambari 8 ukurasa 138. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami', utaipata kwa nambari 600. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala ya Rasul Allah, yule bwana alisema kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, alisema ewe Mtume wa Allah, famal ithmu, na ni nini dhambi? Qala, Mtume akasema, idha haka fi nafsika shay'un fada'hu, wa fi riwaya idha haka fi sadrika shay'un fada'hu, unapokuwa na shaka na kitu katika nafsi yako kiache. Vipi mtu anaingia kwenye dhambi anapokuwa na shaka na kitu? Mfano, umetembea katika kutembea kwako ukaona nyama ya kuku inachomwa inatiririka na kumiminika mafuta, ukaitamani nyama ya kuku kama ile, lakini baada ya kuitamani ile nyama ya kuku ukawa una shaka ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako, huyu kuku je, kachinjwa na Muislamu? Au huyu kuku amechinjwa kisheria ya kidini inavyotaka achinjwe?
Wakati umeweka shaka katika moyo wako, ukaamua kwenda kuinunua hivyo hivyo na shaka yako ile nyama ya kuku, ukaweza kumla yule kuku, tayari wewe umefanya dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile shaka ambayo umeijenga ndani ya moyo wako. Unatakiwa baada ya kujenga shaka juu ya nyama ile ya kuku ambayo inachomwa, hukumjua ni nani ambaye aliyemchinja, basi watakiwa uiache. Unapoiacha maana yake umeepukana na dhambi la shaka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa na huyu bwana, famal ithmu, na ni nini dhambi? Qala, Mtume akasema, idha haka fi nafsika shay'un fada'hu, unapokuwa na shaka kwenye nafsi yako na kitu, basi kiache kitu hicho. Hadithi hii imepokewa na Al-Hakimu fil Mustadrak, kitabu chake nambari 2 ukurasa 16. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii katika kitabu chake As-Silsilati Sahiha, kitabu nambari 2 ukurasa 91. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu, innal mu'mina, hakika ya mu'min, yara dhunubahu, anayaona yale madhambi yake, kaannahu qa'idun tahta jabalin, kama kwamba yamekaa chini ya jabali au chini ya mlima, yakhafu an yaka alayhi, anahofia yasije yakamuangukia madhambi yale, au usije ukamuangukia mlima ule au jabali lile. Muislamu mu'min wa kisawasawa anapoteleza akataka kulifanya dhambi, huwa mu'mini anaona lile dhambi ni kama mfano liko chini ya jabali au mlima. Lao akienda kulifanya dhambi kama lile, basi anahofia ule mlima utamfunika au lile jabali litamfunika na kupoteza uhai wake na maisha yake. Maana yake mu'min ambaye ni wa kweli ana hofu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala pindi anapotaka kulifanya jambo la kumuasi Allah jalla fi ula. Wa innal fajira, na hakika ya mtu muovu, yara dhunubahu kadhubabin, anaona madhambi yake ni kama mfano wa nzi, marra ala anfihi, amepita juu ya pua yake, faqala bihi hakadha, akasema kwa kupita nzi kama yule kwa mkono wake na kumsukuma kwenda ng'ambo nyingine. Unaona tofauti hapa? Mtu ambaye ni fajir, mtu ambaye ni muovu, anaona lile dhambi hata likiwa kubwa kiasi gani, ni kama mfano wa nzi amepita kwenye pua yake na kumshunga ama kumsukuma kwenda sehemu nyingine. Hii ni tofauti kubwa sana baina ya watu hawa wawili. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, unapohisi uzito, unapohisi ugumu juu ya kutaka kulitenda dhambi, kumuasi Allah jalla fi ula, tambua wewe ni mu'min. Ikiwa una uchungu juu ya kulifanya lile dhambi, lakini ikiwa unaona ni kama mfano wa nzi, yani jambo jepesi ambalo umelifanya, umelisukuma na kulipeleka sehemu ya pili, tambua wewe ni mtu muovu, uko kinyume na uumini anaoutaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu al-Bukhari. Maneno haya ya Ibn Mas'ud ameyapokea Imamu Bukhari, utayapata kwa nambari 6308. Sheikh Albani kayasahihisha maneno haya fi sahihi Tirmidhi, utayapata kwa nambari 2497. Waqala al-Hasan al-Basri rahimahullah, na amesema al-Hasani al-Basri, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, innal mu'mina, hakika ya mu'min, jamaa ihsanan wa shafaqatan, ameyakusanya mambo mawili, amekusanya wema na amekusanya huruma katika moyo wake. Mu'min, hizo ni sifa zake. Unapomuona mtu anawafanyia watu wema, anawafanyia watu ihsan, unapomuona mtu anawasikitikia watu Munafiqa, na hakika ya mtu munafiq, jamaa isaatan wa amnan, amekusanya mambo maovu kisha na amani ya kutarajia mbele ya Allah kwenda kuepukana na moto wa Allah. Hawa ni watu ambao tunawashuhudia wengi sana. Mtu anayafanya maovu, anayafanya mambo machafu, kisha baada ya kuyafanya yale machafu anatarajia akaingie kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mtu kama huyu tunaambiwa ana sifa ya unafik kulingana na Al-Hasan al-Basri. Nenda kwenye kitabu Az-Zuhdu Libn al-Mubarak, utakwenda ukurasa 985, utakwenda kuyapata maneno haya. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna shu'ura almu'mini bi'adhami dhambi, hakika kule kuhisi kwa mu'min, hakika kule kujisikia kwa mu'min hata ikiwa amefanya dhambi kubwa, wa in kana saghiran, au ikiwa amehisi kafanya dhambi kubwa, wa in kana saghiran, hata kama ni dogo lile alilolifanya, dalilu ala salamati qalbihi, hii ni dalili ya kusalimika moyo wake Muislamu huyo. Ukimwona Muislamu amelifanya jambo dogo ambalo la kumkosea Allah jalla fi ula, lakini akahisi ni kama amefanya jambo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi jua hiyo ni dalili Muislamu huyo moyo wake umesalimika. Wa ziyadati mustawa al-imani fihi, na imeongezeka daraja ya imani katika moyo wake Muislamu huyo. Fa idha amila almar'u sayyi'atan, na pindi anapofanya mtu mambo maovu, mambo mabaya, wa wakaa fi qalbihi minha huzunun, na kukaingia katika moyo wake kwa kulifanya jambo hilo huzuni, wa khawfan min al-uquba, na akawa na hofu na adhabu ya Allah jalla fi ula, fa huwa mu'min, huyo pia naye ni mu'min. Mtu amefanya jambo la makosa, mtu amemuasi Allah jalla fi ula, lakini baada ya kuteleza na kulifanya lile dhambi akaingiwa na huzuni katika moyo wake, akaingiwa na hofu, yani uoga katika moyo wake ya kwamba nitakwenda kuadhibiwa na Allah juu ya kuteleza na kuyafanya makosa haya, basi tambua mtu huyo ni mu'min, huyo ndiye Muislamu wa kisawasawa. Wa idha faala hasanatan, na pindi anapolifanya jambo zuri au jema, wa hasala lahu biha farahun wa sururun, na ikaweza kupatikana kwake yeye furaha na bashasha, duna ujubin, pasi na kuwa na jeuri na kibri baada ya kuyafanya mema hayo, fahuwa mu'minun, pia huyo ni mu'min. Lianna almu'mina alhayy alqalbi, kwa sababu mu'min ambaye moyo wake uko hai, yumayizu baina taati wal ma'siyati, anabainisha na kupambanua na kutofautisha baina ya ibada na baina ya maasi. Huyo ndio mu'min. Bikhilafi alfasiqi walmunafiqi, lakini kuna tofauti kwa mtu ambaye ni muovu na yule ambaye ni munafiki. Fa innahuma la yufarriqani baina ta'atin wa ma'siyah, hakika ya wawili hawa hawawezi kutofautisha baina ya jambo la madhambi na jambo la ibada. Wala yubaliyani bifi'li al-maasi, na wala huwa hawajali katika kuyafanya yale maasi. Wakad yujahirani biha, na huenda pia wakayadhihirisha baada ya kuyafanya kwa siri maasi kama yale. Fayarayani alhasanata sayyi'ata wasayi'ata hasanatan, na watu wawili haya wanaona lile jambo zuri ni baya na lile baya kwao ndio zuri. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, kullu ummati muafa, kila umma wangu utasamehewa. Kila yule ambaye yuko ndani ya ummati Anasema umma wangu huu kila mtu atasamehewa, illa almujahiruna, isipokuwa wale wenye kudhihirisha madhambi yao. Hawa ni watu gani? Katika riwaya ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema ni mtu ambaye ameyafanya madhambi usiku, kisha alafu Allah subhanahu wa ta'ala akamlinda, akamstiri, akamuhifadhi kwa lile dhambi ambalo alilolifanya. Kisha kunapoingia asubuhi, anakaa maskani, anakaa bezi, anakaa na watu, anakwenda kuyahadithia yale madhambi aliyoyafanya usiku ule. Yani jalia mfano kijana ambaye alikuwa anamtafuta na kumuinda sana msichana ampendaye, na msichana yule ikawa hamtaki hata kumuona. Kisha msichana yule akaja akaingia kwenye 18 zake, yani akaingia kwenye njia zake, akakubaliana na kijana yule, akaenda kulifanya tendo la zinaa usiku na kijana yule, mwanamke kama yule. Baada ya kuyafanya yale maasi, Allah jalla fi ulah amewahifadhi, amewastiri, amewalinda juu ya kufanya zinaa kama ile. Kisha alafu asubuhi anakuja kukaa na vijana wenzake, binti fulani mwamfahamu? Ndiyo twamfahamu, hana chake, jana nilipita naye time fulani. Huyu hana msamaha mbele ya Allah jalla fi ula, kulingana na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kullu ummati muafa, kila umma wangu utasamehewa, illa almujahirun, isipokuwa wale wenye kudhihirisha madhambi yao. Hadithi sahihi kaipokea Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 6069. Muslim kaipokea kwa nambari 2990. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4512. Waqala jalla wa ala fi kitabih, na amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake, afaman kana ala bayyinatin min rabbih kaman zuyyina lahu su'u amalihi wattaba'u ahwaa'ahum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, je, yule ambaye kwamba aliyeongozwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye kwamba amepata hidaya kutoka kwa Mola wake mlezi, akaweza kuyajua haya ni mambo maovu, haya ni mambo mabaya, je, anakuwa sawa na yule ambaye kwamba mwenye kuyatenda matendo mabovu, mambo ya madhambi, akapambiwa yale madhambi anayoyafanya, ya kwamba anayaona ndiyo mambo mazuri, anayaona ndiyo matendo mazuri, kisha wakafuata matamanio ya nafsi zao? Je, watu wawili hawa wanakuwa sawa mbele ya Allah jalla fi ula? Na hawa watu wapo. Mtu ambaye kwamba anayafanya madhambi yake, baada ya kuyafanya yale madhambi akapambiwa, akaonyeshwa yale madhambi anayoyafanya ndiyo mambo mazuri kwake yeye. Je, analingana sawa na yule ambaye kwamba ameongozwa na Allah jalla fi ula, akaweza kubainisha na kupambanua hili ambalo anatakiwa kulifanya ni la kumuasi Allah jalla fi ula? Watu wawili hawa wanakuwa sawa kweli? Hawawezi kuwa sawa hata siku moja. Kaangalie Suratu Muhammad aya nambari 14. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna al-huzna al-haqiqiyya as-sadiqa min as-sayyi'a, hakika ya huzuni ya uhakika na huzuni ya kweli kutokamana na haya makosa na madhambi tunayoyafanya, huwa an yakrahaha sahibuha mahma saghurat, ni pale anapokwenda mwenye kuyatenda madhambi yale akawa anachukia kutaka kuyatenda yale madhambi hata kama ni madogo ameyafanya. Thumma yubadiru Amedhamiria na kukusudia baada ya kujitoa kwenye madhambi, sitorudia tena kuyafanya madhambi haya. Kwa nini? Khaifan an tuqi'ahu fi iqabillah, akiwa na hofu madhambi yale yasije yakamuingiza kwenye adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo huzuni ya hakika, huzuni ambayo kwamba ni ya kweli. Mu'min Muislamu ni yule ambaye mwenye kuchukia kuyaingia madhambi, hata kama madhambi yale ni madogo, na lao akateleza baada ya kuingia kwenye madhambi yale, akafanya haraka kujiondoa, akatubia kwa Allah jalla fi'ula, na akadhamiria kwamba sitoyaregea tena yale madhambi ambayo niloyafanya. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, walladhina idha fa'alu fahisha, na wale ambao kwamba wanaofanya uchafu, na wale ambao wenye kuyatenda madhambi, au dhalamu anfusahum, au wakaweza kudhulumu nafsi zao, bimaana kwenda kutenda dhambi na makosa mbele ya Allah jalla fi'ula, dhakaru llaha, wakamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, fastaghfaru lidhunubihim, wakataka msamaha kwa madhambi walioyafanya. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa Allah jalla fi'ula. Walam yusirru ala ma fa'alu, na wala hawaendelei kwa yale maovu walioyafanya. Wahum ya'lamun, na wao wanajua ya kwamba pindi walipotenda madhambi wanasamehewa na Allah jalla fi'ula. Hawa ndio watu ambao Allah jalla fi'ula anawahitaji katika ummati Muhammad. Watu gani? Wale ambao wameteleza wakayafanya madhambi wakayafanya makosa, baada ya kuufanya uchafu wao wakamkumbuka Allah jalla fi'ula na kumuomba msamaha Allah jalla fi'ula, na wakaamua kujiondoa moja kwa moja kwa yale madhambi waliokuwa wakimkosea Allah jalla fi'ula. Hawa ndio watu Allah anaowahitaji wakati wanajua juu ya madhambi walioyafanya na kutubia, watasamehewa na Allah jalla fi'ula. Kaangalie Suratu Ali Imran aya nambari 135. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fattaqullaha wa ati'uhu, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala na mumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wala ta'suhu, na wala msimuasi Allah jalla fi'ula. Wahrisu ala salahi qulubikum, na muwe na pupa na hamu juu ya kuzitengeneza nyoyo zenu, wa zakai nufusikum, na kuzisafisha nafsi zenu. Wahdharu, na muwe na tahadhari Waislamu, min an tastawiya ladaykum alhasanatu wassayiat, isijaribu kuwa sawa kwa Muislamu, kwa mu'min, akaona sawa kati ya mema na kati ya maovu, akaona akifanya jema ni sawa, akifanya ovu ni sawa tu na kufanya jema. Isifikie mahala hapo. Au an tahtaqiru almaasi, au mkaenda kuyadharau yale maasi na madhambi ambayo mnayoyafanya. Wa in saghurat, hata kama ni madhambi madogo. Fa inna man kana kadhalika, hakika yule ambaye atakuwa kwenye hali hiyo, fahuwa fil haqiqa, mtu huyo katika ukweli wa mambo, mayitun, ni mtarajiwa ambaye aliyekufa, halikun, aliyeangamia. Wa in kana yamshi ala al-ardi Wa yukhalitu al-ahya, hata kama anatembea kwenye ardhi na amechanganyika na watu ambao waliokuwa hai. Isifikie mahala mtu ikawa lile jema analolifanya haoni tofauti na kufanya ovu. Mtu akifikia kwenye daraja hii akaona anapozini na anapotoa sadaka ni sawa sawa, hakuna tofauti, huyu ni maiti ambaye anatembea kwenye ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama amejumuika na watu waliokuwa hai. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, iyakum wa muhaqqarati dhunubi, tahadharini na kuyadharau madhambi. Wale ambao wenye kupenda kudharau dhambi wanazozifanya. Mtu anazini anaona kawaida, anakula riba anaona kawaida, anaiba anaona kawaida, anaua anaona kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iyakum, tahadharini, wa muhaqqarati dhunubi, na kuyadharau madhambi, fa innahunna, hakika ya hayo madhambi mnayoyadharau, yajtami'na ala rajuli hatta yuhliknahu, yanajumuika na kukusanyika kwa anayeyafanya mpaka inafikia mahala yale madhambi yanamuangamiza, bimaana yanampeleka kwenye moto wa Allah jalla fi ula. Hadithi imepokewa na Imamu Ahmad, utaipata kwa nambari 3818. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2687. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wakati kana Imamu al-Muttaqina sallallahu alayhi wasallam, na hakika alikuwa imamu ambaye ni kiongozi wa wacha Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallama yajidu rahatahu wa farahahu, anapata utulivu na furaha yake fi salati, anapokuwa ndani ya sala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anapokuwa yupo ndani ya swala huwa anapata utulivu, anapata amani, anapata faraja, anapata furaha anapokuwa ndani ya swala. Faqala yaqulu li Bilal radhiyallahu anhu, alikuwa akimwambia Bilali, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu, ya Bilal, ewe Bilal, aqimis salata, simamisha sala, bimaana kimu ili watu waweze kusali. Arihna biha, tupe utulivu kwa kupitia sala hiyo. Huwa Rasulullah, huyu ndiye mtume wa Allah. Hebu tuangalie sisi, je, tunapokuwa ndani ya swala ndio tunakuwa na amani, ndio tunakuwa na faraja, ndio tunakuwa na furaha, au tunapokuwa nje ya swala ndio tunahisi tupo na faraja na furaha na amani? Ili ukitaka kujua, Waislamu wengi ambao tunasali khalfa al-imami, nyuma ya imamu, tupo kinyume na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni wakati ule imamu anapoamua kuswalisha kisha akasoma sura ndefu kidogo. Baada ya kuisoma ile sura ndefu, sala ile ikija ikimalizika, watu wanaanza kukaa vikao, watu wanaanza kukaa magrupu na kuulizana, vipi leo, kwani alikuwa tuswali tarawehe? Ina maana moja kwa moja mtu wa aina hii hapati faraja wala amani wala furaha anapokuwa kwenye swala. Ina maana amani na furaha na faraja yake iko nje ya swala. Sasa ukimuuliza, haya dakika 10, 15 tumesali, baada ya kumaliza imamu na kutoa salamu, wewe unaelekea duniani, unakwenda kufanya nini huko duniani? Hebu piga mahesabu ndugu yangu katika imani, min bidayati salati alfajri au subhi ila salati alisha, kutoka sala ya alfajiri ama asubuhi mpaka kufikia sala ya isha, ni dakika ngapi umezitumia kumsujudia Allah?
Ukichukua dakika 10 salati subhi, dakika 10 salati dhuhuri, hizo ni ngapi? Ni 20. Dakika 10 salati al-asri, hizo ni 30. Dakika 10 salati al-maghribi, hizo ni 40. Dakika 10 salati al-isha, hizo ni 50. Hata jisaa moja halijafika ukiwa ndani ya ibada, ukiwa ndani ya sala. Leo wakati wote umeachiwa na Allah jalla fi'ula, lakini hauridhiki, hautosheki. Unaposimama kwenye ibada, unaposimama kwenye sala, unapata maudhi, unateseka kwenye moyo wako, unajiuliza mata yantahi hadha al-imamu ani sala, wakati gani huyu imamu ataimaliza hii swala? Wakati mmoja tukiwa tunaswali msikiti fulani, imamu siku hiyo imani ilipanda. Wajua imani wakati mwingine yapanda. Sasa imamu imani inapokuwa imepanda, ile swala kidogo huwa anaifanya ndefu, kile kiraa kinakuwa kirefu kidogo. Sasa imamu wakati anaswalisha salati al-isha, kipindi kile kikawa kirefu kidogo. Wallahi ilikuwa ni mtihani, ilikuwa ni matatizo, ilikuwa ni shida. Kesi zikaja nyingi. Shekhe, vipi? Mbona swala imekuwa ndefu namna hii? Imefikia mahala tunafikiria ngamia zetu ambazo ziko ushago. Swala gani hii ambayo tunayosali? Ndugu yangu wewe shekhe, muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia nini Bilali? Aqimi salata, hebu kim swala Bilali, arihna biha, tupe faraja na furaha kwa kupitia hiyo swala. Sasa wewe jiangalie, je, ukiwa ndani ya swala wapata faraja na amani, au ukiwa nje ya swala ndio unapata faraja na amani? Ikiwa uko nje ya swala ndio unapata faraja na amani, kwenye swala unapata dhiki na tabu, tambua bado imani yako iko chini. Hadithi niloisoma kaipokea Abu Daud, utaipata kwa nambari 4985. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7892. Waqala Bilalu ibn Sa'd, amesema Bilali mtoto wa Sa'd, la tanzur ila sighari al-khati'a, usiangalie udogo wa kosa, usiangalie udogo wa dhambi unalolifanya, walakin inzur, lakini hebu angalia, man asaita, ni nani ambaye kwamba unayemuasi. Usiangalie udogo wa lile dhambi ambalo unalolifanya ukasema hili dhambi ndogo tu, lakini hebu muangalie unayemkosea ni nani, unayemfanyia madhambi yale ni nani? Huwa Allah, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu chukua mfano Unapomkosea bosi wako kazini unajihisi vipi? Alafu unapomkosea Allah jalla fi'ula wajihisi vipi? Leo kuna tofauti kubwa Sheikh. Nitatoa mifano hai ili watu wanielewe kwamba kuna baadhi ya makosa watu wanayafanya wanayaona ni madogo, wa inda Allahi adhim, na kwa Allah ni makubwa. Wakati mmoja tunaswali, kuna bwana mmoja akapigiwa simu, alisahau kuweka silent simu yake. Huu wallahi ni mfano hai, nimeshuhudia kwa macho yangu mimi mwenyewe binafsi. Wakati anapigiwa simu, sasa wakati simu inaita ikabidi aitoe ile simu. Allahu aalam, Mwenyezi Mungu ndo anajua zaidi. Sijui kama lengo lake alikuwa aikate ama aizime atie mfukoni, Allahu aalam. Lakini alipoitoa ile simu ni bosi wake ndiye anayempigia. Wallahi wa billahi wa tallah, na apa kwa Allah na viapo hivi ya jamaa, yule bwana alivunja swala. Halo, halo, hebu niambie, kati ya huyu bosi wake wa duniani na bosi wa ulimwengu mzima ambaye ni Allah, ni nani anayeogopewa kati ya wawili hawa? Kama leo mtu anavunja swala kwa sababu ya simu ya bosi wake, anashangaa mtu kama huyu, bosi huyu nikishindwa kumshikia simu yangu, ina maana leo kibarua changu na kazi yangu Nyasi. Aleo wewe bosi wa ulimwengu mzima nisubirie, na pepo nitaendelea kuitafuta baadaye, nisamehe kwa hilo. Kisha alafu tunadai tuna imani kweli? Hii ndiyo imani ambayo tupo nayo ya kisanii, imani hii. Sasa Bilal ibn Saad anasema usiangalie udogo wa kosa unalolifanya, lakini angalia lile kosa ni nani ambaye unayemfanyia. Maneno haya ukiyataka nenda kwenye kitabu Az-Zuhud ukurasa 311 utayapata. Waqala Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, na amesema Anas mtoto wa Malik, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, innakum lata'maluna a'mala, hakika nyinyi wanadamu mnafanya matendo, mnafanya mambo, hiya adaku fi ayunikum minashari, mnayaona ni madogo kwenye macho yenu kushinda hata udogo wa nywele ule. In kunna lana'udduha ala ahdi nabii sallallahu alayhi wasallam min almubiqat, wakati hayo makosa leo mnayoyadharau mkayaona ni madogo kushinda unywele, zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam tulikuwa tunayahesabu ni miongoni mwa madhambi ya kumwangamiza Muislamu. Natoa mfano mmoja, na huu mfano mara nyingi naupeleka kwa kina mama, kwa sababu al-ummu hiya al-madrasa, mama ndiyo chuo, mama ndiyo college, mama ndiyo madrasa. Mama mara nyingi akiwa sawa, basi watoto na wao wanakuwa sawa ndani ya nyumba. Kuna makosa ambayo mama zetu na dada zetu na wake zetu wanayafanya kwa sisi waume zao, lakini wanayachukulia makosa yale ni madogo, wakati mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni makubwa zaidi. Mfano, leo mwanamke anapoteza taa na heshima na adabu kwa mume wake. Mwanamke ana uwezo wa kumjibu mume wake lolote analotaka. Mwanamke ana uwezo wa kumtukana mume wake. Mwanamke ana uwezo wa kumdhalilisha mume wake, akamuona sio chochote, sio lolote mbele yake. Lakini kosa lile analolifanya hajui anamkosea Allah jalla fi ula, ambaye aliyoweka amri ile ya mwanamke kumtii mume wake katika yale ya kumridhi Allah jalla fi ula. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaionyesha thamani yetu sisi wanaume kwa wake zetu, na sio kwamba anakuonyesha thamani hii kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha uingie ndani ya nyumba ukamwambie leo nimesikia hadithi, hadithi hii unataka lazima wewe unifanyie taa. Kinyume na hapo, wewe mlango wa pepo huuoni. Itakuwa ni kibri na jeuri wakifanya kwa mkeo. Mfahamishe kwa njia nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau amartu ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Subhanallah. Leo nina uwezo wa kumwamrisha mtu mwingine ili aweze kusujudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, la amartu almar'ata, hakika ningemwamrisha huyu mwanamke antasjuda li zawjiha, amsujudie mume wake. Alafu leo wake zetu ndio mtihani mkubwa ndani ya majumba, heshima hakuna. Nakupa mfano mdogo tu leo. Umekaa kwenye kochi lako pale, ukamwambia mke wako, mke wangu we, naomba hebu nisaidie maji ya kunywa hapo, ili uone ya kwamba ile taa haipo kwa mwanamke kwa mumewe. Anamuita mtoto wake Fatima, hebu mletee babako maji. Kwani baba yake hakumuona Fatima mpaka akakuamrisha wewe mke wake? Lakini leo akwambia, tumezaa bana, mletee maji bwana, kama utakunywa kunywa, hunywi potelea mbali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni hadithi sahihi, Sheikh kaisahihisha Sheikh Albani, la ghubara fi, haina vumbi wapenzi katika imani. Ni hadithi ya 5239.
Wa Sahihi al-Jami lil-Albani. Lakini mfano mwingine, naona time zimekwenda kidogo. Mwanamke ana gate pass 4 tu za kuingia peponi. Gate pass ngapi? 4 peke yake. Lakini ina maana moja ikipungua ni mtihani kwake, ina maana pepo ya Allah kuipata ngumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha sallat almar'atu khamsaha, pindi mwanamke anaposwali swala zake tano, akawa anaswali kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anaswali kama alivyosoma kupitia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasamat shahraha, akafunga mwezi wake wa Ramadhani mwanamke kama yule, wahafidhat farjaha, na akahifadhi uchi wake ama tupu yake ikawa hazini, tupu ile ambayo mwenye haki nayo ni mume wake peke yake. Mwisho kabisa, wa ataat zawjaha, na akamtii mumewe, dakhalatil jannata, huyo ana garantia kuingia peponi. Mambo manne tu haya. Sasa katika haya manne mojawapo, wa ataat ba'laha wa ataat zawjaha, kumtii mumewe. Leo mwanamke jambo la kumtii mume wake anaona hakuna katika dini. Leo tunalalamika sana majumbani mwetu sisi, wala siyasemi haya basi ambao hawajaoa wakasema ikiwa waliooa wasema haya na sisi ambao hatujaingia kwenye ndoa si bora tukabaki mabachelors? Mwatakiwa muingie. Ndoa ina furaha yake na ina mateso yake, kama biashara ilivyo, huwa ina faida yake na ina hasara yake. Tumeelewana Kiswahili eh? Kwa hiyo wapenzi katika imani, tuache kudharau madhambi ambayo tunayoyafanya, yatatuweka pabaya mbele ya Allah jalla fi'ala. Hadithi niliyoisoma kaipokea Imamu Bukhari, utaipata kwa nambari 6492. Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 3200, 3023. Wapenzi katika imani, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi yale ambayo niliyoyazungumza, kwani hii ndiyo kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وأنصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.